Kama ilivyo ada ya siku ya Jumatano kwenye channel yetu ya SNS, Dr. Chachu nakuja na kipindi chetu cha Chachu, kipindi cha kijamii na kisaikolojia, na kinajadili sana sana masuala ya kijamii ambayo watu wanayapitia, lakini yaliyokuwa na chembe chembe au yaliyo na maswala machache au maswala makubwa au maudhui ya kisaikolojia. Na kipindi kinaongozwa na mimi Dr. Chachu. Dr. Chachu ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Lakini tuna namba ya kipindi ambayo inapita kwenye channel yako hapo chini. Namba yetu hiyo inapatikana WhatsApp, na wewe ambaye unatazama kipindi muda huu, nikusisitize kwamba kama una changamoto yako basi turekodie, tutumie sauti kwenye WhatsApp na sisi tutaisikiliza na tutaicheza hapa kwa ajili ya kuwashirikisha wanajopo wengine wa kipindi cha Dr. Chachu. Swali ukinitumia mimi nalisikiliza, nalifanyia uchunguzi yakinifu, halafu naleta kwenye kipindi huku nikiwashirikisha watazamaji wetu ambao wamepitia mapito, experience na maisha tofauti tofauti, na wenyewe kuweza kushiriki na sisi katika njia ya kutoa maoni yao kwenye channel yetu ya SNS. Na kipindi si cha wanawake, nawaambiaga kila siku, kipindi kinahusisha wanawake na wanaume waliopo duniani kote. Leo tuna sauti mbili, nawafanyia surprise kidogo. Na sauti mbili kinyume na utaratibu wa wetu ambao ni wa kawaida, kwamba tunachezaga sauti moja, lakini leo tunacheza sauti mbili. Kwa nini nimeamua ziwe mbili? Kwa sababu ni kesi ambazo zina maudhui yanayofanana. Mtu wa kwanza na mtu wa pili, maudhui yao ya scenario zao yanafanana. Kwa hiyo nikaona ni vema nizicheze zote mbili kwa wakati mmoja, ili mradi lengo letu la kujifunza, kujirekebisha, kujikosoa katika mapito ama katika kuona wenzetu maisha wanayopitia na sisi pia aidha tunakabiliana nao katika maisha hayo, basi uweze kupata kile ambacho dokta amekusudia kupata. Dokta anapatikana Instagram kwa dokta_Chachu. Ukifika hapo ukinifollow utaona vitu vingi ambavyo navifanya kila siku. Sauti ya kwanza ni mdada ambaye anaishi Tanzania, katika moja ya mikoa ya kaskazini mwa Tanzania. Yeye ni mama wa mtoto mmoja, lakini hayuko katika yale mahusiano ambayo ya huyo mwanaume aliozaa naye mtoto. Ama na mahusiano mengine ameanzisha na mwanaume mwingine, lakini huyo mwanaume kwenye kushiriki naye tendo la ndoa, anasema awali walikuwa wanaanza vizuri kabisa kushiriki tendo la ndoa, lakini sasa hivi mwanaume anajifanya kujisahaulisha hivi, yani anatoka katika njia ya kawaida, yani anatoa uume kwenye uke na kutaka kushiriki na huyu mwanamke wake mapenzi ya kinyume na maumbile. Sasa amemwomba mara kadhaa, lakini dada yuko njia panda, kwa sababu anakwambia mwanaume wake wa kwanza aliachana naye, anaogopa huyu kuachana naye kwa sababu wazazi watamuona ni mtu wa ajabu sana. Lakini afanyaje sasa? Amkubalie huyo mpenzi wake kumpa mapenzi kinyume na maumbile, ama aachane naye ajue apate lawama ya wazazi wake katika namna ya kuweza yeye kuishi maisha mengine mapya? Hiyo ndio changamoto ambayo ameamua kushirikisha kwenye kipindi cha Dr. Chachu. Sasa tabia yetu au kama kawaida yetu, Dr. Chachu nakupa nafasi ya kumsikiliza aliyotuma sauti kwa sauti yake mwenyewe kwa urefu na kuchambua kwa kina, alafu tunarudi kumwambia wapi pa kuanzia. Lakini leo tutarudi, nitakuelezea story nyingine ya pili. Baki na mimi Dr. Chachu mpaka mwisho wa kipindi.
Hello doctor, samahani, mi ni binti wa miaka 24, naishi mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Mimi ni mama wa binti mmoja wa miaka 5 sasa. Lakini mwanaume nilozaa naye tulishaachana. Kwa hiyo sasa hivi naishi kwetu nyumbani kwa wazazi wangu. Lakini nimefanikiwa kupata mwanaume ambaye kwa kweli ananipenda, nashukuru Mungu, na ninampenda mno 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 mno. Anaishi hapa mkoani Kilimanjaro. Tatizo mwanaume huyo, mara ya kwanza tulipokuwa tukikutana kimwili, tulikuwa tunakutana kimwili kawaida. Lakini sasa hivi nashangaa kuna wakati tukifanya mapenzi, yani tukikutana kimwili, anaikuwa na nani kawaida kawaida, alafu anajifanya kama amekosea. Anataka kunifanyaje, kuniingia kinyume na maumbile. Dokta, samahani, naomba tu ushauri wako, nifanyeje? Na huyo mwanaume ninampenda, nampenda, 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 na kwetu sasa hivi anajulikana. Naogopa nikimwacha nitaonekana kwamba mimi ndo mkorofi, ndo maana hata ule mwanzo aliniacha. Dokta, tafadhali naomba ushauri wako.
Baada ya kusikiliza hiyo sauti, umesikia ameelezea mwenyewe kwa kina Ameonyesha namna gani anampenda. Amesisitiza kwamba mwishoni kwamba yani huyo mwanaume nampenda, nampenda, nampenda cha kufa. Anampenda, lakini mwanaume anahitaji mapenzi ya jinsia moja. Tuachane na hiyo story. Story ya pili ya leo ambayo inafanana na hii ni mdada mwingine wa miaka 26, yuko katika mahusiano yake kwa muda wa miaka 4 sasa na boyfriend wake. Wameanza mapenzi vizuri, lakini mwaka mmoja uliopita mwanaume ameanza kuomba mapenzi kinyume na maumbile. Alishinikiza, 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 mwanamke alikataa, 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 mwisho wa siku alikubali na kuweza kushiriki naye mapenzi kinyume na maumbile. Sasa basi kilichokuja kujitokeza, mwanaume baada ya kushiriki naye akawa anahitaji zaidi mapenzi ya kinyume na maumbile kuliko ile njia ya kawaida ambayo imezoeleka. Kwa hiyo dada ilifika muda alichoka, alivyochoka akaona haina haja tena ya kuendelea kumpa, akamkatalia. Akamkatalia, mwanaume akapunguza mawasiliano. Hata kama mwanamke akiwa ana hamu ya kufanya tendo na mwenza wake, inabidi aichukue takriban wiki 2 mpaka 3 ili aweze kumuomba ili kuja kushiriki naye tendo la ndoa. Sasa ametushirikisha si wanachachu, yuko kwenye dilema kwamba nimeshampa kinyume na maumbile, lakini baada ya mimi kuamua kuweza kusitisha hicho kitu, na yeye amesitisha mawasiliano. Vile vile inaonekana kabisa mwanaume aliyokuwa naye, kwa sababu hapati kwa huyu ambaye yuko naye, basi anaenda nje anatafuta wanawake ambao wanashiriki nao hiyo tabia ambayo wanashiriki. Tumsikilize alafu tuunganishe sauti zote mbili kwa moja katika kuambia ni wapi pa kuanzia. Kipindi ni Dr. Chachu na mimi ni Dr. Chachu.
Mimi ni binti wa miaka 26, nipo kwenye mahusiano kwa miaka 4 sasa. Shida yangu kubwa nilionayo ni kuhusu mpenzi wangu. Mpenzi wangu huyo amenizidi kidogo, ambapo mimi naamini kwamba yeye alitakiwa awe ananiongoza mambo mengi katika maisha yetu tunavyoendelea kuishi. Lakini hivi karibuni kuna jambo moja limejitokeza ambalo mimi nashindwa kumuelewa. Siku moja amekuja kwangu akaniambia, baby, nahitaji tujaribu kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hii inaongeza chachu, mimi ni mpenzi wako. Yaani hii itanifanya nikupende sana. Na mimi mwanzoni nilikuwa naogopa. Niliogopa sana. Nitawezaje kufanya mapenzi kinyume na maumbile? Basi akanichunia, yani no mawasiliano. Na mimi nampenda sana. Nitawezaje kuishi bila yeye? Baadaye nikamtafuta, nikamwomba msamaha na nikamkubalia. Akasema tutafanya tu mara moja. Lakini kosa langu kubwa ni vile nilimkubalia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, baadaye ikawa ndo mchezo wake, anataka iwe hivyo. Sasa mimi siwezi kuendelea na hii hali. Yaani siwezi kuendelea na hii hali, naogopa kwa sababu kuna maradhi mengi, lakini pia kuna hatari ya mimi kushindwa kupata mtoto. Sababu nimesikia hizo hizo sababu nyingi. Yaani matatizo mengi yanayotokana na mtu kujihusisha na mapenzi kinyume na maumbile. Nahitaji msaada wako. Unisaidie, unishauri. Sababu hapa nimekaa, nimesizi sielewi. Mapenzi kweli yataenda hivi au hayataenda. Na kingine nikimwambia kuhusiana na kuja nyumbani kwetu, ananiambia very soon anakuja nyumbani. Alichokifanya ni yeye kunitambulisha kwao, na kwetu sisi wanaofahamu ni ndugu zangu wengine isipokuwa baba. Nasubiri kwamba ananioa na nahisi kumwacha siwezi. Lakini je, nitumie njia gani ili mpenzi wangu ajue mimi nampenda sana na sitaki kujihusisha kimapenzi nyume na maumbile. Sasa imekuwa kama ni kwa sababu nimekataa kumpa kinyume na maumbile, hakuna mahusiano mazuri kati yetu ya nikitaka game yani. Nikitaka game nambembeleza sana baby, atanizungusha, naweza kapita miezi mitatu minne, na mimi na wasiwasi huenda amempata huko nje mtu ambaye labda anafanya naye hayo mambo, ndio maana mimi hana hisia tena na mimi. Japokuwa nikitaka kutoka naye kawaida, dina tutaenda tutatoka, atapiga story na mimi, lakini kuhusiana na mapenzi hana kabisa hisia na mimi, anataka nimpe kinyume na maumbile. Naomba unisaidie, unishauri, yani namna gani ambavyo nitaweza kumfanya mpenzi wangu aachane kabisa na haya mawazo ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Nampenda, sitaki kumwacha.
Tumesikiliza kwa pamoja watu wawili waliotumia sauti zao mbili zenye maudhui yanayofanana. Lengo kubwa ya kuzicheza ni kwamba maudhui yanafanana. Mahusiano ya siku hizi yamepitia changamoto nyingi sana. Mahusiano ya kinyume na maumbile yamekuwa kama ni mtindo katika maisha ya vijana wengi ambao wanaanzisha mahusiano leo hii. Lakini nikwambie kabisa, ukiona mwanaume ambaye leo hii anakwambia anajisaulisha au anakuomba ama anafanya vitendo vya kuashiria kwamba anataka ufanye naye mapenzi kinyume na maumbile, basi ujue mwanaume huyo hajaanza tu kwako. Alianza kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine na kwako pia anataka kuendelea na hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Sasa inategemea wewe unasimamia katika upande gani. Lakini kwa wale wanaume wengi ambao wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile, walio wengi wanapata athari za kuweza kuwa maaddict, yani anakuwa mlaibu, anapata ile addiction ya kushiriki mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kushiriki katika njia ile ya kawaida iliyozoeleka inakuwa anaona kama hapati ule mzuka ambao alikuwa anapata. Kwa hiyo hata kama uko naye wewe, hata kama unampa vizuri, labda unafanya heka heka zote katika namna ya kumridhisha, lakini yeye kama hujampa kushiriki naye kinyume na maumbile, basi huwezi kufanya chochote kile akafili kwamba wewe ni mpenzi wako. Lakini swala la kushiriki mapenzi kinyume na maumbile lina changamoto kwa mwanamke na mwanaume pia. Wanaume wanapata machangamoto ya maradhi kwa kupitia njia ya mkojo na kuweza kufanyiwa labda upasuaji au kuweza kufanya medication nyingine katika namna ya kuweza kupata matibabu kulingana na maradhi ambayo wamepatia. Mwenyezi Mungu ama imezoeleka tendo la ndoa, tendo la ngono linafanywa katika njia ambayo ya uume kuweza kuingilia uke na kuweza watu kushiriki ile tendo la ndoa ama tendo la ngono, lakini sio uume kuweza kuingia kwenye makalio ya mwanamke na kuweza kushiriki hilo tendo. Kwa hiyo hizo yamekuwa ni matamanio tu ya maisha ya kisasa katika namna ya watu kuweza kutafuta kuridhika pale ambapo pasiporidhika. Lakini kwa hao wanawake wawili ambao wametumia sauti, wanaume zao wote wanaonyesha kwamba wao si wanawake wa kwanza katika namna ya kuweza kushiriki nao tendo la ndoa. Hivyo basi, endapo huyo wa kwanza akiamua kumpa au labda ameshampa lakini hajatuambia sisi wanachachu, au huyo wa pili yeye ambaye ameshampa, tuambie tu kwamba mimi dokta niwaambie tu kwamba utampa, utasema unamdhibiti ama utasema unamridhisha, lakini akishakuzoea atatafuta mwingine ataendelea kumfanyia hivyo. Sasa mwanamke anapitia hatua kadhaa katika mahusiano yake. Kuna kupata ujauzito, kuna kuachwa. Hebu jiangalie, leo hii umeachwa na mwanamume ambaye ashakuingilia kinyume na maumbile na umeshakuwa mtu tofauti na ambavyo yule umekuwa awali. Unaenda kwa mwanaume mwingine. Hali hiyo ukishazoea, manake na wewe inakufanya upate ule uhitaji ambao unaohitaji. Je, mwanaume mwingine atakuchukuliaje? Lakini ukishapata ujauzito, ushajiuliza kwamba ukienda leba katika namna ya kuweza kupush mtoto, ile nguvu ambayo inaanzia nyuma ili mtoto aweze kutoka, ile aibu utakayoipata kwa manesi katika namna ya kuona kwamba wewe ulikuwa unashiriki mapenzi ya kinyume na maumbile, ndio maana unapata changamoto katika namna ya kuweza kujifungua. Ushaifikiria hiyo? Lakini walio wengi wanawake ambao wanashawishiwa na wanaume wanapata tatizo la kujichukia. Tunasema ni poor self image, kwamba akijitazama the way alivyokuwa mwanzoni, ambapo kabla hajalazimishwa ama hajashiriki mapenzi kinyume na maumbile na huyo mpenzi wake, na taswira yake ya sasa hivi, anakataa kabisa taswira yake mpya au image yake mpya anaikataa, kwa sababu anaanza kuona kama kila mtu anajua kwamba yeye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Kwa muda mwingi wana tabia ya kuanza kuchukia maumbile yao, kuchukia miili yao, kujichukia taswira zao katika namna ya kuweza kutazamwa na watu wengine ambao wanamzunguka au watu ambao waliomzoea. Lakini ni kuasisitize mwanamke, wewe ulionitumia sauti na mwanamke unanitazama kipindi cha Chachu, popote pale duniani ulipo, mwanaume anayekuheshimu hawezi kufanyia kitendo hiki chenye kudhalilisha utu wa mwanamke na kudhalilisha mwanamke katika namna hiyo ambayo anakufanyia. Kwa nchi za Kiafrika si kitendo ambacho kimezoeleka sana, lakini katika nchi za Ulaya na nchi zingine ni vitendo ambavyo ni kawaida sana. Sasa inategemea pia wewe uko tayari au unaweza kiasi gani kufanya hilo jambo. Lakini kwa Afrika na nchi ambazo au kwa Afrika au mwanamume au mwanamke ambaye anajiheshimu, ni kitu kibaya sana kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile, kwa sababu kinaharibu ile image yake ambayo ni nzuri. Lakini kibiolojia na kiafya si jambo zuri ambalo natakiwa kufanyiwa mwanamke. Mwanamke unaitazama na mwanaume ambaye unatazama, una maoni gani juu ya hili jambo? Uwanja wetu wa comments uko hapo, uko wazi katika namna ya kuweza kila mtu aweze kuandika kile kitu ambacho anaona ni kitu kizuri. Falsafa yetu ni moja, tumsimange mtu ambaye ametumia sauti, tunamsaidia na kumwambia ni wapi pa kuanzia. Kwa hiyo yeyote ambaye amepitia changamoto ya namna hii au yeyote ambaye mwenye maoni juu ya hili aweze tuachie maoni yake hapo katika uwanja wetu wa comments, na mimi nitayapitia, nitayasoma, na yale ambayo yalikuwa konki huwa nayachukua na nayaleta katika kipindi na kuwapa credit wale watu ambao wameandika maoni yaliyokuwa mazuri.
Nikukumbushe tu kwamba kipindi kinaitwa Dr. Chachu ni kipindi cha kijamii na kisaikolojia na kinaendeshwa na mimi Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa kwa masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na namba inayopita hapo chini ni namba ya kipindi ambayo unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kama una jambo ama tatizo lolote. Lakini vema pia kama una changamoto ya kushare na wanachachu, tutumie sauti yako mradi tuweza kuifanyia kazi na kucheza kwenye kipindi ili kuweza kuwasaidia mamia ya watazamaji wetu ambao wanatazama duniani kote. Na Dokta anapatikana Instagram kwa jina Dr_Chachu. Na kipindi cha Chachu kinaruka mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi kwenye channel yetu ya SNS. Lakini ili kipindi kiweza kwenda hewani, kushutiwa na kueditiwa, nyuma ya kamera yupo Onesmo aka mwite OG Gray. Till next time, mi Dr. Chachu.